Hey, hey, binti Nyange Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Yes, ebana mtazamaji wa PTV Tanzania popote pale ulipo, bila shaka uko poa kabisa na unafuatilia kazi zetu mbalimbali ambazo tunazifanya. Ebwana, bila shaka unafahamu siku chache ambazo zimepita mwanamuziki Harmonize Konde Boy Teacher Konde amekuwa akimlilia kweli kweli ama akimuhitaji mwanamama Kajala aweze kurejea kwenye himaya ya Konde Gang. Na leo Harmonize kama Harmonize ameamua kuweka wazi kabisa kwamba kuna ndinga mpya, ndinga kama ya nne ama ya tano ambayo ameamua kuishusha kwenye meli kama unavyoiona hapo. Hiyo ni ndinga nyingine ambayo Harmonize ameamua kuileta kwa mwanamama Kajala. Wengi waliweza kumkosoa Harmonize kwamba kwa nini anatumia vitu kuweza kumrejesha ama kumshawishi mwanamama Kajala aweze kurejea kwenye himaya ya Konde Gang, na watu wanazidi kumkosoa Harmonize kwamba amekuwa ni kijana ambaye kama anapotoka hivi kwa sababu anatamani kuingia kwenye mahusiano kwa kutumia vishawishi. Harmonize anasema kwamba kuna mwanamke ambaye anampenda kama Kajala, ndio maana ameamua kushusha ndinga nyingine kwenye meli kama unavyoiona hapo. Hiyo ni ndinga ya tatu ambayo Harmonize ameamua kuishusha kwa mwanamama Kajala, Mama Paula. Harmonize anasema kwamba anampenda kweli kweli Kajala, japo watu wengine wanamsema Harmonize kwamba Harmonize ni kijana mdogo sana, hapaswi kuingia kwenye mahusiano na Kajala kwa sababu Kajala kama Kajala ni mwanamama ambaye ana miaka kama 42 ama 41, wakati huo Harmonize ni kijana ambaye ana miaka kama 27 hivi. Kwa hiyo unaona kabisa hapo kuna gepo kubwa sana la age kati ya Harmonize na Kajala. Na baada tu ya Harmonize kuweka wazi kwamba kuna ndinga ambayo inashushwa kwenye meli, nimeona kuna comment ya mwanamuziki Diamondplatnumz Simba baba lao ameamua kumpongeza Harmonize kwamba ni jambo jema sana ambalo Harmonize umeamua kulifanya kuweza kurejesha ama kuleta ndinga nyingine ya mwanamama Kajala. Hayo ndio mapenzi ambayo vijana wengi wanatakiwa wajifunze. Unakuta kijana kama kijana anasema kwamba nampenda binti lakini hajawahi kumnunulia chochote, lakini Harmonize anampenda Kajala na anaonesha kabisa kwamba kuna vitu mbalimbali ambavyo anavinunua kwa ajili ya kumzawadia. Lakini pia ninaona hapa kuna comment hapa ya Mbosso. Mbosso kama Mbosso anasema kwamba ni jambo jema sana ambalo Harmonize ameamua kulifanya kuweza kununua ndinga nyingine ya Kajala. Na huo ndio upendo ambao vijana wengi tunapaswa tujifunze kutoka kwa Harmonize, kwa sababu huwezi kumpenda mtu kwa maneno. Mwanamke anapendwa kwa vitendo. Vijana wengi wanakwama kwenye mahusiano kwa sababu wanapenda kwa maneno. Sasa wanawake wengine hawapendi kupendwa kwa maneno. Mwanamke anapenda apendwe kwa vitendo kama ambavyo Harmonize anavifanya. Na pia naona kuna comment hapa ya mwanamuziki Rayvanny Vanny Boy Chui anasema kwamba ni jambo jema sana ambalo Harmonize ameamua kulifanya kuweza kushusha ndinga nyingine kwa ajili ya Kajala. Kwa hiyo mambo ni mazuri kweli kweli na mambo huenda yakanoga kweli kweli kwa mwanamuziki Harmonize kwenye penzi la awamu ya pili na mwanamama Kajala. Na Harmonize anasema kwamba Kajala akifika tu pale Konde Gang hataweza kuchelewesha. Yani Harmonize anasema kwamba endapo Kajala akikubali, Harmonize anasema hawezi kuchelewa kumpa ujauzito Kajala. Na Harmonize anasema kwamba yuko tayari kabisa kuweza kuzaa na Kajala watoto watatu wanatosha. Hiyo ni kauli ambayo Harmonize ameweza kuiongea kwamba anatamani azae na Kajala watoto watatu tu wanatosha. Tufahamu kwamba Harmonize ana mtoto wa nje, yani Harmonize alizaa nje, mtoto yule anaitwa Zuu. Kwa hiyo Harmonize alizaa nje na mwanadada mwingine kabisa baada Baada ya Harmonize kuachana na Sara, Harmonize aliamua kuzaa nje. Wengine wanasema kwamba Harmonize anakosea kuingia kwenye mahusiano na Kajala. Harmonize alipaswa aingie kwenye mahusiano na Paula kwa sababu Paula na Harmonize wanaendana kweli kweli. Hayo ni maneno ambayo watu wengine wanazungumza kwenye mitandao kwamba Harmonize anakosea kuingia kwenye mahusiano na Kajala. Harmonize alipaswa aingie kwenye mahusiano na Paula. Na Harmonize anasema kwamba hii ni gari ya tatu ambayo ameamua kumpa Kajala. Kwa hiyo watu ni wengi ambao wanazidi kumpongeza Harmonize kwa upendo ambao anauonesha kwa mwanamama Kajala. Ninaona hapa kuna comment hapa ya mwanamuziki anaitwa Ben Pol. Ben Pol kama Ben Pol anasema kwamba ni jambo jema sana ambalo Harmonize anaendelea kulifanya kwa mwanamama Kajala, kwa sababu Kajala kama Kajala ni mwanamama ambaye anajitambua. Kajala anajitambua, ndio maana aliamua kumkubali Harmonize mwaka jana na kuamua kuingia naye kwenye mahusiano. Lakini Harmonize amekuwa ni mwanamuziki ambaye ana tabia zile za kutokudumu kwenye mahusiano, na wengine wanazidi kusema kwamba Harmonize hadumu kwenye mahusiano kwa sababu Harmonize ana tabia ambazo anaziiga, ana tabia ambazo anaziiga kule kwa Diamondplatnumz, kwa sababu Harmonize alitoka mikononi mwa Diamondplatnumz, na wakati huo Diamondplatnumz amekuwa ni mwanamuziki ambaye hadumu kwenye mahusiano. Sasa tabia za Diamondplatnumz kuto kudumu kwenye mahusiano ndio tabia ambazo Harmonize aliamua kuondoka nazo wakati Harmonize alipoondoka pale Konde Gang. Na naona hapa kuna comment hapa ya mwanadada anaitwa Shamsa Ford. Shamsa Ford anasema kwamba yeye ni mwigizaji wa Bongo Movie. Anasema kwamba anapenda sana ama anatamani sana penzi la mwanamama Kajala pamoja na Harmonize. Ni jambo jema sana ambalo watu wengi sana wanatamani sana kuingia ama kulifata penzi la Harmonize pamoja na Kajala. Na pia kuna mwanadada ambaye alizungumza siku ya jana kwenye ukurasa wa Instagram wa Harmonize, anasema kwamba Harmonize anafanya makosa makubwa sana kuweza kumhitaji mwanamama Kajala na kuweza kuingia naye kwenye mahusiano, kwa sababu Harmonize ni kijana mdogo sana, yani hakupaswa kabisa kuingia kwenye mahusiano na Kajala. Lakini pia naona hapa kuna comment hapa ya mwanamuziki anaitwa nani huyu? Zuchu, anaitwa Zuchu. Naona hapa kuna comment hapa ya mwanadada anaitwa Zuchu ambaye ni mwanamuziki wa Bongo Flava Tanzania, anasema kwamba anatamani penzi la Kajala na Harmonize lidumu kwa sababu Harmonize ni kijana ambaye anaonekana kabisa akipenda anapenda kweli kweli. Yani Harmonize angekuwa hampendi Kajala, Harmonize asingetumia gharama kubwa kweli kweli kama hivi kununua ndinga kuweza kumshawishi Kajala aweze kurejea kwenye himaya ya Konde Gang. Lakini pia naona kuna comment hapa ya mwanamuziki anaitwa Matonya. Matonya kama Matonya, mzee wa Violet, anasema kwamba ni jambo jema sana ambalo Harmonize analifanya kuweza kuonesha upendo kwa mwanamama Kajala. Mama wa Bongo Movie anamchanganya Harmonize Makonde, kijana kutoka Chitoholi Tandahimba. Mzee wa Never Give Up. Harmonize alikuja na ngoma yake ya Mwaka Wangu. Ngoma ya Mwaka Wangu ilitoka mwaka huu mwezi wa kwanza, na Kajala anasema kwamba napenda ngoma ya mwanamuziki Harmonize, ngoma ya Mwaka Wangu. Na watu wengi waliweza kumpongeza Harmonize kuweza kuachia ngoma yake ya Mwaka Wangu. Watu wengi waliweza kusema Harmonize ni kijana ambaye anafanya vizuri kweli kweli kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Na ukiangalia Harmonize alienda Marekani mwaka jana kuweza kupiga show moja kali sana, na watu wengi waliweza kumpongeza Harmonize kwa kwenda Marekani kupiga show yake ambayo aliifanya pale Marekani, na watu wengi walisema kwamba Harmonize lazima aje amshushe Diamondplatnumz Simba Babalao. Mtazamaji, ni kwamba nilikuwa nikizungumza kuhusu Harmonize kuweza kurejesha ama kuweza kununua ndinga ya tatu ya mwanamama Kajala. Kama unavyoiona ndinga ikishuka kwenye meli, hiyo ni ndinga special kabisa kwa ajili ya mwanamama Kajala. Mtazamaji, na wewe una lipi la kuzungumza kuhusu Harmonize kuweza kushusha ndinga ya tatu ya mwanamama Kajala, Mama Paula, kama unavyoiona ndinga inashuka? Kwa hiyo maoni yako, comment yako ni muhimu sana kwa kile kitu ambacho tulikuwa tukizungumza hapa kwenye microphone ama kwenye channel yako ya kijanja kabisa PTV Tanzania, au sio?
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.